Hatupaswi kuua binadamu yoyote katika ulimwengu huu.
Unanizuia mimi nisimuue? Lazima nimuue kwa sababu yeye aliniua mimi. Kwa nini simuue?
Sasa ukihitaji kulipiza kisasi, utaua wangapi binti?
Nitaua wote. Wote ambao na dhamira mbaya na chafu katika ulimwengu huu. Lazima niwaue.
Wacha hiyo, hupaswi kufanya hivyo binti.
Nitawaua. Unaona? Yaani mwanao mpaka leo hii hajajirekebisha. Yaani amekaa anapanga mipango ya kuua watu ambao hawana hatia. Lazima nimuue.
Zakia mwanangu, nakuomba, niko chini ya miguu. Zakia! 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 Zakia mwanangu! Zakia!
Maimuna, sitaki mambo mengi. Ninachotaka mimi ni pesa zangu. Hivyo mbona babaifu sana mdada, yani mbona wewe huna hata utu yani? Eh? Kwa hiyo ilivyofika jina langu nimepata matatizo au sio? Mimi ninachotaka ni pesa zangu. Sitaki maneno mengi kabisa. Yaani sitaki ugomvi na mtu. Hivyo wewe upoje wewe? Hivyo unalala sana kuona mtu anakufuatafuta kila siku akudai pesa zake, si ndio? Eh? Nakuuliza wewe.
Kwani si nimekwambia nimekuelewa au? Yaani wakuja kunidai pesa hivyo, mara ngapi unacheza mchezo na pesa yako unaipata? Leo hii nikudhulumii pesa yako wewe? Nimekwambia nina matatizo na nikizungumza na matatizo na maanisha. Mamangu ametekwa leo ni siku ya tatu. Ina maana nitapata pia nguvu ya kutafutia hela yako?
Maimuna, ishia hapo hapo kabisa. Wewe Maimuna, nakujua ni babaifu sana. Kuna mambo ya mchezo unajifanya sana wewe Mswahili. Ninachotaka mimi ni pesa zangu. Hayo mambo ya matatizo mimi hayanihusu.
Nina uswahili ndio, lakini sio kwenye mama. Basi mama. Basi usilie mama. Mama, kwani nini mbona uniambii?
Aya sasa. Mama kapotea na huyu ni nani? Naondoka ila nikirudi nataka pesa zangu.
Mama vipi? Mama, mimi sielewi unavyolia. Sasa mimi naelewa nini?
Ina maana masharti ya humu ndani uyajui? Basi endelea kuganda hapa hapa.
Vipi? Umemwelewa bibi?
Nimemsikia lakini sijaelewa anamaanisha nini.
Manyuka, unajua taratibu za humu ndani hatutaki kwenda watu wawili. Kwa hiyo nitaingia peke yangu, wewe utabaki hapa. Na hicho ndicho alichomaanisha.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Lakini naomba ujue jambo moja. Nakuamini sana. Sitegemee tofauti juu yako.
Bila shaka.
Wapi mama siku zote hizi? Walikupeleka wapi wale watu? Uniache na wasiwasi.
Mwanangu, wale watu ni watu wabaya. Yaani hata ukiniambia sasa hivi nikupeleke walikonipeleka, siwezi kupajua.
Mama, upajui walipokupeleka?
Ndiyo mwanangu.
Umefanikiwaje kutoka mpaka unafika hapa mama?
Yaani mwanangu, wale watu sijui ni mafreemason. Walikuwa wanataka wanitoe kafara.
Mama, sasa ikawaje?
Yaani mpaka unaniona nimefika hapa ni kwa sababu ya ndugu yako Zakia. Zakia ndo alonisaidia mpaka mimi nimefika hapa.
Mama, uko sawa?
Niko sawa mwanangu.
Sasa mama, Zakia gani?
Zakia huyu huyu kitenda mimba wangu ndiye aliyekuja kunisaidia mimi.
Mama, Mama Zakia.
Na anasema amekuja kulipa kisasi.
Mama, hujachanganyikiwa kweli wewe?
Hapana mwanangu, nina akili zangu timamu. Bila ya Zakia mimi nisingeweza kuwepo hapa. Ameniambia kwamba amekuja kulipa kisasi na kusaidia watu wasiokuwa na hatia na kuwaua wote wauaji, akiwemo na kaka yako Puga. Hapo ndo kazidi kunivuruga, kunichanganya kabisa. Mimi nitabaki na nani? Zakia anataka kumchukua Puga.
Zakia.
Ndio.
Basi mama. Basi mama.
Taishije mimi Puga we hayupo, nibaki na wewe tu.
Najma,
Abibi.
unamwona huyu? Nataka ushirikiane naye ili mumshinde yule msichana niliyokusimulia.
Bibi, kamwe abadani asilani siwezi kushirikiana na huyu mtu. Wewe hujui tu huyu ana nia mbaya kuhusu mimi. Ni tofauti kabisa na unavyofikiria bibi.
Nyamaza! Utake usitake, lazima ushirikiane naye.
Bibi, una haja sana kulumbana naye. Huyu ni kijana mwenzangu. Tutajua ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukamaliza mambo yetu. Bibi, hilo sio lilonileta hapa. Nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Baada ya kupotea yule binti, amepotea pia na yule mama. Kwenye mazingira ya kutatanisha vile vile. Nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea kwenye hekalu langu. Nimekuja kuona, nataka nione kila kitu ili nijue ni nani ambaye anahusika.
Mimi nishaona kila kitu. Hapo kwenye himaya yako kuna mabinti wawili, mmoja mnene, mwingine mwembamba. Huyo mwembamba ndio aliyemtorosha yule msichana wa kwanza.
Bibi, unamaanisha Trida?
Bila shaka ni yeye.
Tumebaki sisi tu hapa. Pengine mliogopa kuzungumza mbele ya bosi. Sasa bosi kashaondoka. Hebu naombeni mniambie sasa, maana niko mimi hapa. Msinifiche chochote kile. Mkiniambia ukweli nipo radhi kuwasaidia, ila tu msinidanganye. Kama mnahusika na mama kupotea, naombeni mniambie ukweli.
Sasa hatujahusika na kitu chochote.
Hatujahusika na chochote. Sisi tulikuwepo tu hapa, tulikuwa tunamhoji, lakini ghafla tu ndio yakawa yametokea haya, lakini sisi hatuhusiki.
Hapana, mimi siamini kwa haya mnayoniambia. Inawezekanaje mtu anapotea alafu na nyinyi tuliwaacha kama walinzi? Mama tulimwacha hapa. Sasa nyinyi kwa nini amepotea? Mlikuwa wapi? Ina maana amekuwa ni mzimu, amepotea? Au kuna muda mlitoka hapa?
Kwa kweli sisi hatujahusika na kitu chochote. Maana sisi tulikuwa tunaongea naye tu hapa, tunashangaa tu tukalala pale chini ndio mkaja nyie. Sisi hatujahusika chochote.
Sasa kama hakuna muda mliotoka, amewezaje kupotea na nyinyi mnasema hamjui?
Kiongozi, naomba sasa niende chooni mara moja.
Sawa. Ila sasa ukijichanganya ukatoroka huko, mimi mwenyewe nitakutafuta, alafu kwa mikono yangu nitakuua. Na kuruhusu na uwezo kaenda.
Pia nataka nikupe taarifa mbaya zaidi. Mlinzi wako mkubwa tayari amekusaliti. Amefanikiwa kumpata yule binti, lakini kwa bahati mbaya ameshamtoa kafara na amemuua ili apate nguvu zako.
Songa. Songa.
Sasa basi, huyu msichana mwembamba ana mpango wa kutoroka. Kwa hiyo ilipaswa uimarishe ulinzi kwenye himaya yako ili asitoroke, kwa sababu akitoroka kuna jambo baya litatokea.
Bibi, naomba nipe muda kidogo nakuja.
Sasa umesikia watoto kama wale pale, unajua wale sometime wale ndio wanakuja kwenye vita na waje mpaka kwenye vita ndo wale. Sikiliza sasa mwanangu. Wewe hapo uko fresh au sio? Eh? Wewe uko kono mwanzo ushai kutumia hata gobole?
Sijakuelewa gobole ndo nini maana yake?
Nazungumzia bunduki ushai kutumiaga?
Hapana basi sijui kutumia.
Wenyewe kwenu huko mapanga tu muda wote, au sio? Sasa sikiliza. Pale wenyewe umeona pale mchongo tuenda kupiga tu wawili, au sio? Wewe una mbalansi, mimi nikija namaliza, au sio? Lakini sasa sikiliza, natokea milioni ya kwako wewe 300,000, mimi nachukua 700,000, sawa? Eh?
Uhakika.
Eh, hapo baridi hapo.
Haipingwi.
Zakia. Zakia ni wewe? Ni wewe Zakia? Kakako. Wewe Kennedy! Wewe Kennedy wewe! Zakia. Kweli. Naomba nisamehe Zakia. Sirudi tena mdogo wangu.
Nyamaza! Wewe si ndio uliniua mimi? Lazima nikuue. Yaani mpaka leo bado hujajirekebisha tu.
Zakia, mimi mbona sijakuwa mimi makusudi. Mimi nilikuwa bahati mbaya tu Zakia, kweli tena. Naomba nisamehe Zakia. Kweli tena Zakia. Naomba nisamehe mimi. Mimi sirudi tena, naomba nisamehe mdogo wangu. Ni kaka yako lakini naomba.
Lazima nikuue. Kwa hili sitakuvumilia.
Zakia. Sijafanya makosa.
Wacha hiyo binti. Sisi hatupaswi kuua binadamu yoyote katika ulimwengu huu.
Unanizuia mimi nisimuue? Lazima nimuue kwa sababu yeye aliniua mimi. Kwa nini simuue?
Sasa ukihitaji kulipiza kisasi, utaua wangapi binti?
Nitaua wote. Wote ambao na dhamira mbaya na chafu katika ulimwengu huu. Lazima niwaue.
Wacha hiyo, upaswi kufanya hivyo binti.
Nitawaua.
Nimetoka kutazama runinga ya asili. Nimeona baadhi ya mambo. Lakini nikwambie tu kwamba kwenye timu yetu kuna msaliti.
Ni nani huyo?
Trida.
Eh?
Trida ndo anahusika kumtosha yule binti wa mara ya kwanza. Ila japo sijajua ni nani ambaye ameshirikiana naye.
Sawa. Vipi kuhusu mama naye?
Mama bado sijajua. Naendelea kuangalia. Nataka kujua ni nani ambaye anashirikiana naye na nani ambaye alimtosha mama pia. Kama Trida ni msaliti, basi lazima kutakuwa na mtu mwingine ambaye anashirikiana naye. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Maana baada ya Trida alikuwa mlinzi wangu wa getini. Lakini inavyoonekana kuna mwingine pia watatu. Ninaenda kuangalia, naamini nitaona kila kitu. Mdomi, nafuatilia hilo jambo. Naomba umpigie Mshabaha. Mwambie aimarishe ulinzi wa kutosha. Kwa sababu yule binti ameshajua kwa tumekuja kuangalia kwenye runinga ya asili. Atahitaji kutoroka. Mpigie Mshabaha, mwambie aimarishe ulinzi na asitoke mtu yeyote yule. Sawa.
Sawa bosi.
Kama nilivyokuambia Trida, upande wangu mimi upo dhati kwa ajili yako, na nimesha hapa, nipo radhi kufanya chochote kwa ajili yako, nipo radhi kukusaidia kwa kila shida. Naomba uniambie sasa.
Naomba unisaidie kutoroka hapa. Mshabaha, nisaidie kutoroka hapa. Wameenda kuangalia kwenye TV ya asili. Lazima watanikuta mimi. Na wakitoka huko watakuja waniue. Mshabaha, nisaidie. Niko tayari kutoa chochote kwako.
Calm down. Calm down. Naomba unisikilize sasa. Njia yetu ni moja sasa, ili tuweze kutoroka eneo hili. Na hii njia si nyingine, ni lazima tuue.
Tumuue nani?
Tumuue huyu rafiki yako.
Naogopa. Hakuna njia nyingine. Ni njia ngumu, naogopa.
Shida. Ili tuweze kutoka eneo hili, hiyo ndo njia pekee. Ni lazima, lazima, lazima tuue.
Siku Busati TV, mwanga wa burudani, mnaleta hadithi zenye mvuto wa kipekee. Busati TV.